Vijana, tiba zote zitakazohusika kumrudisha dada yenu nimezipata, ila bado moja tu.
Bado nini mganga?
Kuna mkufu maalum unahitajika.
Mganga, eti mkufu maalum?
Kijana, kama nilivyokuambia, ramli zinasema dadako yupo. Kijana, tiba dadako ni mkufu maalum.
Mganga, na huo mkufu ni upi? Ama ni ule ulisema watafutwa na majini?
Ndiyo, wala hujakosea.
Sasa tutautoa wapi mkufu huo mganga?
Tutaufuata kwa huyo kijana aliyovaa shingoni.
Ni kijana gani huyo na yuko wapi?
Najua pa kumpata, wala msiwe na wasiwasi. Mmenielewa?
Sawa mganga, naomba utusaidie.
Kesho tutaenda kumfuata huyo kijana mwenye huo mkufu. Mmenielewa?
Ndiyo mganga. Sawa mganga, asante sana kwa msaada wako.
Msijali, tuko pamoja.
Amir, hili tatizo linazidi kuwa kubwa na utashindwa kulidhibiti.
Asna, sasa nifanyeje? Maana napata tabu mno.
Amir, mimi nadhani njia pekee ni kutoa mkufu.
Hata siku moja usiwahi waza kuutoa huu mkufu hapa shingoni. Hii ni miliki yangu.
Beka, usiogope, sitakudhuru, ila naomba hii iwe siri yako.
Sawa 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 dada. Akwa pia sitomwambia mtu yoyote yule.
Sawa Beka, ila pia jifunze kuwa mkweli.
Bado sijakuelewa dada, unamaanisha nini?
Baada ya kufanywa bubu, Amiri ndiye aliyekuchukua na kukupeleka kwa mtaalamu. Mara mwisho tulipoonana ulisema hujui alipo. Beka, usipende kuwa muongo.
Nimesikia dada, nisamehe basi.
Asna, umenitia nini huku? Husna, nimekuita huku kukupa tahadhari. Ninajua una mpango wa kufanya zogo, ila nikuonye tu, kuupata mkufu itakuwa ngumu sana, maana nguvu alizo nazo Amir kwa sasa ni hatari mno. Habari zake zote ninazo, na nikushauri kitu tu, mimi ndimi Malkia Husna, sishindwi na lolote lile. Nimekuja huku kukuonya tu Husna, balaa hili ni zito. Asna, nimekusikia, ila wewe ni mnafiki tu. Sijakuja kwa shari Husna, nimekuja kwa wema tu. Chaguo ni lako, kusuka au kunyoa. Asna, Niondolee makelele hapa.
Mzee Nana, hao viumbe mi nadhani ni pacha, maana wamefanana sana.
Beka, nilikwambia urudi nikusaidie, ila ukapotea. Ulienda wapi?
Nilienda kwa mtaalamu fulani, ila majibu yake sikuyapenda.
Beka, majibu ya mganga hukuyapenda, sababu alikutajia kifo.
Mzee Nana, umejuaje kuwa aliniambia hivi?
Beka, hebu lete kiganja chako. Beka, unawindwa sana na usipochunga watakuua.
Mzee Nana, nisaidie basi, mimi sitaki kufa kabisa.
Beka, shika hii. Na popote utakapotembea hakikisha umetembea na hii kinga. Umenisikia?
Nimekusikia mzee.
Ni bora ukasahau kuvaa nguo kuliko kuiacha hiyo kinga.
We mtu, Latifa yuko wapi?
Latifa ni nani tena? Kwanza sikutegemea kama wewe ni mzuka.
Sina kuuliza, Latifa yuko wapi?
Mimi simjui huyo Latifa.
Umjui Latifa sio? Na ni nani aliyokutuma uende ukachukue mkufu kutoka kwa kijana fulani?
Oh, kusema kweli huyo binti mzuka sijui alipo. Maana nilijikuta peke yangu msituni baada ya kuchezea kofi zito kutoka kwa mzuka mwingine bado.
Wewe lazima Malkia akuone.
Malkia wa nini? Wewe mwenyewe uliniacha nikipelekea moto upepo usiku wote na baridi msituni. Du, huna maana kabisa.
Malkia, mbona upo katika hali hiyo? Kumetokea nini?
Zulfa, Kulthum ndo amepotea kabisa.
Malkia, hatuna budi kulipiza kisasi.
Zulfa, wamegusa pabaya. Wacha vilio vitande kwao pia.